Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha sheria hapa sura namba 343 na 292 ambayo inahusiana na uchaguzi wa wabunge, madiwani na uchaguzi wa rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli jambo hili lilikuwa ni jambo jema sana. Sasa basi, ningeomba vyombo vinavyohusika tufanye utekelezaji wa jambo hili. Ni jambo la kufurahisha na la kupendeza. Mheshimiwa Rais ameshasaini sheria hii. Sasa kwa sasa hivi chaguzi zinazokuja tuendelee na hii sheria, kwa sababu tumefanya juzi chaguzi ndogo kata 22. Yaliyotokea ni yale yale ambayo yalinung'unikiwa kwenye chaguzi zilizopita kama 2020. Sasa ni wakati wa kuwaondoshea wananchi kero ya zile ambazo walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo mimi napendekeza tuendelee uchaguzi utakaokuja wa serikali za mitaa, na hii tume huru iundwe kabisa, isiwe tu tumepitisha jina, iundwe kabisa, iendelee kufanya kazi, tuweze kuwapatia wananchi haki waliokuwa wanaitaka. Jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepitisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa basi, kule Zanzibar ilikuwa tume hii ya taifa ya uchaguzi ilikuwa inawakilishwa na Tume ya Taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ZEC. Kwa hiyo sasa kule hakuna tume huru ya Zanzibar. Kwa hiyo sasa iwe ni marufuku kutumia wakala yule, kwa sababu wale sio huru. Tunataka huru. Kama ikiwa hapa ni huru, Tanzania ni huru, basi na Zanzibar iwe huru. Kwa vile haijakuwa huru, basi uchaguzi unaokuja isiwe wakala ni ZEC. Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba uchaguzi unaofanyika upande wa pili wa Muungano ili kuthibitisha uhuru wake ni pamoja na yeye kuwepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sioni sawa kama mbunge anatoa tuhuma kwamba uchaguzi uliofanyika kule sio huru na tume kule sio huru. Misingi ya sheria iliyobadilishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahusu Tume ya Uchaguzi ya Tanzania.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake siipokei.
Maana ukiendelea sana utakuwa unajitoa kwenye kiapo cha bunge hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, sipokei taarifa, na ndio maana tulibadilisha sheria ya kuwa tume huru ya uchaguzi.
Endelea.
Kama na yeye anakataa sio tume huru ya uchaguzi, tungebakia kule kule kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa maana hiyo kule Zanzibar wakitaka iwe tume huru na wao wabadilishe.